Hatari ya kutokuamini ni jambo kubwa kwenye maisha yetu sisi katika ufalme wa Mungu, maisha ya Yesu Kristo. Katika Marko sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 7 utaona Yesu Kristo alipoenda Nazareti, watu wa Nazareti kwa kuwa walimjua kwamba huyu ni mtoto amelelewa na Yusufu seremala, hawakuamini kile alichokuwa anakizungumza. Biblia inasema Yesu alipoangalia mioyoni mwao akaiona imani yao ni haba. Alipita huku na huku akaweka mikono kwa watu wachache tu, kwa sababu ilikuwa hawaamini, akaondoka zake. Akawapa assignment wale tenashara waende wakaendelee kuhubiri habari Injili ya Yesu Kristo. Aliangalia mioyoni mwao, aliwaona hawaamini, akaacha akaondoka. Kilichomzuia Yesu kutofanya muujiza wote wala nguvu ya Mungu kudhihirika kule alipokulia haikuwa ni wakuu wa giza, haikuwa ni majini, haikuwa ni ufalme wa giza. Kilichomzuia Yesu kutodhihirisha nguvu ya Mungu ni kitu kimoja tu, kutokuamini kwa watu. Kwa hiyo kutokuamini ni adui mkubwa zaidi hata kuzimu na mawakala wake. Yaani wakati wengi wanapambana na kupiga nguvu za giza, wachawi, walozi, waganga, washirikina, lakini kuna uchawi mmoja mkubwa sana ambao unawatesa wengi leo ambao wapo kanisani: kutokuamini, mashaka, kuwa na doubt, kuwa na hali ya hofu ndani. Ni ugonjwa mkubwa na ni uchawi mkubwa ambao unawatafuna wengi, inawazulia wengi Mungu asiwe dhahiri kwao, wasiweze kuona uwezo wa Mungu wala utukufu wa Mungu. Tumesoma kwenye Marko sura ya 9 mstari wa 17 mpaka 25. Tumemwona mtu mmoja ambaye alimleta kijana wake, alikuwa na tatizo la kutokusikia wala kutokuona tokea kuzaliwa kwake. Alipoleta kwa wanafunzi, wanafunzi walishindwa kumtoa yule pepo wa bubu na pepo wa uziwi. Yesu anamwambia, nitawavumilia mpaka lini nyie wenye imani haba, imani ndogo? Wanao imani lakini imani iliyopungukiwa ni imani ndogo. Anamleta kwa Yesu yule mzazi wa yule kijana, anamwambia nihurumie kwa habari ya kijana wangu. Yesu anamwambia unaamini? Anamwambia ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Kwa lugha rahisi, tunahitaji neema ya Mungu itusaidie hali ya kutokuamini ili tuweze kupokea kwenye maisha yetu. Nisikize vizuri. Amezungumza kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 43 hadi 51. Tunamwona Filipo. Filipo anapeleka habari kwa rafiki yake Nathanaeli. Anamwambia Nathanaeli, nimemwona Masihi, nimemwona mkombozi. Nathanaeli anasema Nazareti hawezi kutoka mtu mkuu. Bado ile roho, ile familiarity spirit, ile tabia ya mazoea inakuwa kama ni sababu ya kumzuia Nathanaeli asiweze kuona utukufu wa Mungu kupitia Masihi Yesu Kristo. Mazoea, anasema Nazareti hakujawahi kutokea mtu mkuu, mkombozi hawezi kutoka Nazareti. Hali ya kutokuamini, hali ya kutilia shaka na hali ya kuwa na mazoea ya imani ya Mungu tunayomtumikia ndio ugonjwa mkubwa leo katika kanisa. Sio kwamba maombi tunayoomba, sio kwamba mahitaji tunayohitaji, sio kwamba Mungu hatuoni na sio kwamba Mungu hataki kufanya kwenye maisha yetu, lakini sio wakuu wa giza, sio kuzimu, sio wachawi wala waganga. Mara nyingi asilimia kubwa wanaozuia majibu au udhihirisho wa nguvu ya Mungu kwenye maisha yetu ni mtu mwenyewe ndio anayezuia. Kwa nini? Ukitilia shaka, hofu, jambo lolote lile haliwezi likatokea. Hali ya kutokuamini ndio hatari kubwa katika kanisa leo, na hali ya kuleta mazoea na mambo ya Mungu. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye jana, leo, kesho na hata milele. Mungu hajawahi kuzoeleka, kwa maana sio mwanadamu mpaka azoeleke. Waibrania sura ya 10 mstari wa 39 Waebrania 10:39 Biblia inasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Sisi hatuko miongoni mwa wale wanaositasita na kupotea, tuko miongoni mwa wale wanaoamini. Yoyote anayesita sita, kuna hali ya upotevu, lakini yeyote anayeamini anauona wokovu wa Bwana. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 17, Waebrania 3 mstari wa 17 mpaka 19, anasema tena, ni akina nani aliyochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa. Tena ni akina nani aliyowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake, ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Anawazungumzia wana wa Israeli, taifa teule, wale ambao waliookoa kule Misri, akawatembeza jangwani, wale ambao waliona miujiza, ishara kuu za Mungu, waliona udhihirisho wa nguvu ya Mungu, lakini ndani ya miaka 40 mioyo yao ikawa ni migumu. Walioweza kuingia sio wale ambao waliotoka kule Misri. Waliotoka Misri waliweza kuingia nchi ya raha, nchi ya ahadi, walikuwa ni watu wawili tu, Yoshua na Caleb. Yoshua na Caleb. Wengine wote walifia pale jangwani, ila watoto wao waliowazaa hapa njiani muda wa miaka 40 ndio walioingia na Yoshua na Caleb nchi ya ahadi. Sababu kubwa ya kutokuingia katika raha, katika ahadi ya Mungu ni nini? Kutokuamini ndiyo hatari kubwa. Tuwachukulie wale kama sehemu ya mfano. Kila mtu anaweza akapata wokovu akaokolewa, lakini kuifikia ahadi ya Mungu inategemea na aina ya imani na kiwango cha uthabiti wa imani ulicho nacho. Sio kwamba waliokolewa, ni kweli waliokolewa utumwani mwa Shetani. Wakolosai 1:13, andika Wakolosai 1:13 anasema, na tukahamishwa katika ufalme wa giza tukaingizwa katika pendo la mwana wa Yesu Kristo, katika nuru, si ndio? Wengi leo tunaweza tukawa tupo kanisani, tuna neema ya wokovu, tumeokolewa, lakini tukamisi kuzirithi ahadi za Bwana. Wana wa Israeli waliokolewa, walitolewa kwenye giza utumwani, lakini hawakuweza kuzifikia ahadi za Mungu. Kwa hiyo hata mimi na wewe wenye wokovu tuliofanywa kuwa wana Mungu, ndiyo tumeokolewa. Kuokolewa ni jambo lingine, kupata neema ya wokovu, kipawa cha wokovu, lakini kuziishi ahadi za Bwana ni kitu kingine, kinahitaji imani. Wengi leo kanisani wanalalamika, Mungu sijafanyiwa hichi, nipo muda mrefu ninaomba sisikii. Kiwango chetu cha imani ndio kinasababisha sisi ni yapi yatokee kwenye maisha yetu, ni yapi yasipotokea. Tunamwona Adamu na Eva, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 17, walipewa, Mungu alizungumza nao, aliwahubiria, wakaamini. Mwanzo sura ya 3 wakaacha kuamini sauti ya Mungu, wakaamini sauti nyingine ya Shetani Ibilisi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23 na 24, kutokuamini kwao kuliwatoa katika uwepo wa Mungu kwenye bustani ya Eden. Kutokuamini kwao kuliwatoa, hawakuendelea kurithi na kuitawala tena ile nchi, ile mamlaka ya kimungu aliyowekwa watawale na kujiisha, hawakuendelea nayo tena. Mateso, taabu na magonjwa yakaanza kuwa sehemu ya maisha yao. Kwa sababu gani? Ya kutokuamini. Tumepewa mamlaka ya kutawala na kutiisha nyoka na nge na nguvu zote za adui. Yesu Kristo kama aliondoka sema, mamlaka ile niliyopewa na Baba yangu nimewapa nyie, sisi tunaoamini katika Yesu Kristo. Lakini kupewa mamlaka na hiyo mamlaka kuwa ni halisi kwenye maisha yetu ni mambo mawili tofauti. Itakuwa ni halisi kama tutaendelea kuamini. Shaka, hofu haitaendelea kuchukua nafasi kwenye maisha yetu. Mungu akwambia wewe ni mtu mkuu, kuna mambo yatatokea kwenye maisha yako, utamiliki na kutawala. Akikwambia kiwango chako cha kuendelea kuamini ndio unasogeza ule muujiza wako karibu. Dunia na mazingira na hali na wanadamu watuzunguka wapo kwa ajili ya kutuumbia shaka, hofu, kutuwekea mazingira Ya kwamba mambo ni magumu, hayawezekani. Lakini nategemea unasikiza dunia, unasikiza watu wenye hila, unasikiza mazingira, unasikiza hali, au unasikiza sauti ya Mungu, neno la Mungu lilokuambia kwa habari ya maisha yako. Kuna mtu mmoja anaitwa Sauli, Mfalme Sauli, kwenye Samueli wa kwanza sura ya 13 na ile sura ya 15 mstari wa 33. Sauli kwa sababu ya kutoamini katika Mungu na kutegemea akili zake, aliwategemea watu, aliwasikiliza watu baada ya kile ambacho Mungu alichomwambia akifanya, na matendo yake yasiyompendeza Mungu katika ibada, Mungu alimkataa, alimwacha. Kutokuamini ni hatari kubwa kuliko uchawi na ushirikina na ulozi na uganga kwenye maisha yetu. Na kutokuamini huku sio kwa watu wasiokuwa na Mungu, ni watu ambao tayari wana Mungu, lakini wana mashaka ndani ya mioyo yao, wana hofu ndani ya mioyo yao. Biblia inasema yule mzee ambaye mwanaye alikuwa ni kiziwi na kipofu toka kuzaliwa kwake, alimwambia, ninaomba unisaidie Bwana Yesu kutokuamini kwangu, naomba unisaidie. Unapopata hali ya mashaka juu ya jambo fulani, juu ya hali ya Mungu na maisha yako, mwambie Mungu, naomba nisaidie kutokuamini katika hili. Ewe roho ya hofu na mashaka, ondoka ndani yangu. Mtu anaweza kujiuliza, nikiwa na hofu na mashaka, nikiwa na hali ya hofu ndani yangu na mashaka, niombaje? Omba hivi, mwambie Bwana Yesu, nisaidie kutokuamini kwangu. Kwa sababu Warumi sura ya 8, andika Warumi sura ya 8 mstari wa 14 na 15, anasema hatukupokea roho ya nini? Ya utumwa iletayo nini? Iletayo hofu. Bali tupokea roho ya kufanya kuwa wana. Hatukupokea roho ya utumwa. Roho ya utumwa ndio inamsababisha mtu anakuwa ni mtumwa, ana hofu muda wote. Ukiona una hofu na wewe unaokoka na roho ya Mungu, jua kuna roho ya utumwa iko nyuma yako inakuongoza. Sio roho ya Mungu. Roho ya Mungu, Biblia inasema palipo na roho wa Kristo, palipo na roho wa Mungu, hapo pana nini? Pana uhuru. Kwa nini wewe usiwe huru? Jambo lote linakuletea hofu, linakuletea mashaka, hauna amani, hauna utulivu. Jua kuna roho ya utumwa iko nyuma yako.